Nashukuru Mungu nimepata support kutoka kwa viongozi na nimefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu ametukanwa na wao wana pesa, Irene ana pesa, I'm sure atamdhamini Aristote na yeye amlipe angalau msanii wangu. Basi watupe na mtaji, maana wao wako vizuri, sisi hatuna pesa. Msamaha wa nini? Sio msamaha, hakuna msamaha, ule sio msamaha. Na hata hivyo hautusaidii kitu kwa sasa msamaha wake. Wa nini? Hata sisi hatujasema Irene amemtuma. Kinachokuja kukosti, Irene na Aristote wako karibu. Wametoka safari zao, interview ya kwanza anamuongelea Wema, anamtolea mifano Wema. Kwa nini asingemtukana yeye pasipo kuminvolve Irene? Kwambia ukweli, kwa situation ambayo tuko nayo sasa hivi, hata ukisema neno samani hatulioni.
Naam.
Wakati sakata la Wema Isaac Sepetu likiendelea na Aristote, mambo yamekuwa makubwa sana, lakini hii hapa ni sauti ya mwanasheria wa Wema Isaac Sepetu, ameweza kufunguka mazito sana, na kiukweli kinachoonekana hapa ni kwamba wameukataa kabisa msamaha wa Aristote. Aristote ana hali ngumu sana mpaka sasa hivi, kwa sababu kinachoendelea kiukweli huenda ni kigumu, na kama umesikiliza vizuri hiyo sauti ya mwanasheria, nafikiri utakuwa umepata baadhi ya vitu ambavyo huenda vikawa ni vigumu sana kwa Aristote. Na kiukweli mastaa mbalimbali tumeona jinsi ambavyo wameweza kutoka nje na kukemea hiki kitendo ambacho ameweza kukifanya Aristote. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba hawaoni kosa la Aristote, hawaoni chochote ambacho wameweza kukikosea. Hao ni baadhi ya watu, lakini kuna wengine ambao ni mastaa wameweza kukemea kabisa sana, yani kwa kishindo kikubwa wameweza kukemea hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Aristote. Na nikwambie tu mpaka sasa hivi Aristote hali yake ni mbaya. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Aristote, kama una simu yako hapo ukiandika Aristote, nafikiri user not found utakuwa umeona hivyo, lakini kuna watu tayari wameshafungua underscore Aristote, tayari wameshaanza kuposti. Ukipitia kwenye peji za watu mbalimbali wameanza kufungua account ambazo zinashabiana na ile ya Aristote, lakini kiukweli hali yake ni mbaya. Nataka nikupitishe kidogo kwa mastaa mbalimbali ambao wameweza kulalamika na kukemea hiki kitu ambacho Aristote ameweza kukifanya, akiwepo Elizabeth Michael Lulu. Tunafahamu Lulu naye pia aliweza kupitia sakata kama hili. Watu wengi sana waliweza kumsema vibaya kipindi kile, matatizo ya Kanumba yametokea hapa na pale, mamake na Kanumba pia alivyokuwa anazungumza. So Lulu ameweza kuandika hiki kidogo ambacho pia tunaweza tukashare kabla hatujaendelea na kesi ambayo inamkabili Aristote mzee wa vikao. Lulu yeye aliposti picha ya rafiki yake Wema Isaac Sepetu, then akawa ameandika hivi: ninaandika haya kwa sababu nimeguswa na pia mimi ni mmoja ya wahanga wa tukio au matukio ya aina hii. Kwa hiyo naelewa unavyojisikia wakati huu. Wema, kilichotokea kimetokea, uombwe msamaha usiombwe msamaha, hakuna kinachoweza kufuta au kubadilisha. Japo nimefarijika kuona muhusika amechagua hekima ya kufanya hivyo. Kitu pekee kinachoweza kubadilisha haya yote ni wewe mwenyewe. Kuna mambo mawili tu yamekuwa yakinisaidia binafsi, na kama utaona yanafaa utajaribu pia. Samehe hata kama hujaombwa msamaha. Hii ni kwa faida yako na sio ya unayempa msamaha. Alafu nyingine nasema, ilinde nafsi yako kuliko kitu chochote. Najua kuna muda ni mgumu, tumeumbwa kwa nyama na damu. Kuna muda havivumiliki and it is okay kureact, ila hakikisha reaction yako haizidi kuumiza au kubomoa nafsi yako. Binafsi naamuaga kuwa jasiri kwenye mengi, lakini haimaanishi hayaniumizi, ila kwa sababu ninajua kuumia kwa kupitiliza kutazidi kuibomoa nafsi yangu, huwa nachagua kuumia kidogo na kutafuta njia sahihi ya kudeal na kinachoniumiza. Mwisho kabisa, kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kadhalika, niwakumbushe hii ni dunia na ina mzunguko mkubwa sana. Sio kila mtu anachopitia mtu ameomba au anakifurahia. Vingine ndiyo njia pekee Mungu anayoitumia kutoa funzo kwa kiumbe chake, na hujui kesho kwako, kwa ndugu au hata jamaa yako, Mungu atatumia njia ipi. Tuwe na kiasi, tuwe na akiba ya maneno na matendo yetu pia. With love, Mama G. Okay? Tunafahamu ana mtoto pia. So ni moja kati ya tukio ambalo limekuwa kubwa sana leo Tanzania. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja ameweza kutoa maoni yake. Tumemwona pia Irene Uwoya ameweza kujitetea katika upande wake kwa sababu wengi wamemtuhumu, lakini pia kama wamemsikiliza vizuri mwanasheria, yeye amesema kwamba itakuwa vizuri zaidi wakipata na mtaji kwa sababu wao wana pesa nyingi sana. Basi itakuwa vizuri sana wakiweza kuwasaidia mtaji ili waendelee sasa na wao wapate hata usafiri, kwa sababu waliambiwa wanatembelea, wana request sana, wana request tena, alisema ni Uber, unajua range. So hayo yalikuwa ni maneno ya Aristote, lakini pia haya ni maneno ya Elizabeth Michael Lulu. Na kama ulipata fursa ya kupita au kama hukupata fursa ya kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya, Irene Uwoya yeye aliweza kuandika kile ambacho alihisi pia ni sahihi baada ya kuposti picha ya Wema Isaac Sepetu, akasema nimeona niongee na nataka niweke hii wazi na kila mtu aelewe sinsi na najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimekasirishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema. Watu waelewe kitu kimoja leo. Sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yoyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote kuonyesha kukasirishwa kwangu, na niseme tu hiyo ni mihemko yake yeye. Sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yao yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama unavyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi Aristote na zaidi Aristote nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kumlinganisha wala kunishindanisha na yoyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mahusiano na mtu. Asanteni wote, one love. Nafikiri tuishie hapo. Kesi kubwa kwa sasa iko mahakamani, inaonekana sijui ni mahakamani, itakuwa amefikishwa kwa sababu hata akaunti yake pia haipo kabisa kwenye ukurasa wa Instagram. So bani itakuwa ni kubwa sana, na tunafahamu Wema Isaac Sepetu sio mtu wa kawaida, sio star tu, ni mtu ambaye anafahamika na watu wakubwa sana, lakini pia ni mrembo ambaye ameshafanya mambo makubwa sana hapa nchini Tanzania, ndio maana anaitwa Tanzania Sweetheart. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia kwa story nyingine tukutane next time.